Cheze. Twende, twende, twende. Hey, twende. Ay, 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 ay. Hey, twende, twende. Oh, ni baraka, ni baraka, ni baraka, ni baraka, ni baraka, ni baraka.
Baraka ni baraka.
Yesu ni baraka.
Baraka ni baraka.
Kuwa ni baraka.
Baraka ni baraka.
Wetu ni baraka.
Baraka ni baraka.
Yesu ni baraka.
Baraka ni baraka.
Baraka ni baraka.
Baraka ni baraka.
Pia ni baraka.
Baraka ni baraka.
Baraka ni baraka.
Baraka ni baraka.
1, 2, 3, 4. Wow. Napenda kuimba. Haleluya.
Amen.
Na niliokoka nikiwa katika huduma ya kuimba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So ninapenda kumwimbia Mungu. Kwa sababu kabla sijaokoka tulikuwa tunaimba secular, nyimbo za dunia, na tulikuwa na band. Na tulikuwa tunaenda kwa disco tunakesha mpaka asubuhi. Can you imagine? Tuna dance tu. Na hata nyimbo zenyewe hata hatujui zinasema nini, maana ni Lingala. Hata hatujui tunaambiwa kufa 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 na tuna dance tu mpaka asubuhi.
Bakongole.
So at least leo tukiambiwa tumsifu Bwana, tunajua tunafanya nini. Na hiyo unajua ilikuwa haina faida yoyote. Mtachoka asubuhi, mmepigana, mmefanya nini, lakini hii iko na thawabu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Uko tayari kusikia neno?
Yes.
Acha tusome neno. Haleluya.
Amen.
Nataka tuanze na kitabu cha Daniel chapter 12. Nataka kuongea kuhusu nguvu ya maombi. Amen.
Amen.
Maombi yangu
Yafike kwako, moyo uliopondeka hujadharau.
Kiu yangu,
Ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe.
Wakinitazama,
Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange,
Baba,
nifinyange,
nifanye kuwa,
nifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange.
Baba, Daniel chapter 12, chapter 10 verse 12. Tusome maandiko ya Bwana. Wow. Maandiko yanasema hivi. Daniel chapter 10 verse 12. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi akanipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu, akaja kunisaidia, nami nimemwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu nataka tuende kwa kitabu kingine cha inaitwa Yakobo. Yakobo, eh? Yakobo. Yeah, Yakobo. Na Jacobo na James. Amen. Chapter 5 verse 17. Wow. Nifanye kuwa fanye kama wewe unifinya Baba, nifinya wakinitazama, wakinitazama wakuone wewe
Unifinyange, nifinyange,
Yesu wewe nifanye kuwa
nifanye kama
wewe
unifinyange, nifinyange,
iwe chombo wakinitazama
wakinitazama wakuone wewe.
wakuone Unifinyange, Yesu unifinyange. Nasema hivi, James chapter 5 verse 17. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinye, na mvua haikunya juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Haleluya. Akaomba kwa bidii na akaomba tena.
Mm.
Nakumbuka katika First Kings chapter 17 kwamba alienda kuomba wakifungua mvua na yule tunamwita ni mtu wa mkono ama msaidizi wake.
Mm.
Akaomba mara ya kwanza, akamwambia nenda uangalie.
Mm.
Akainua juu, jamaa yuko ndani ya pango anaomba tu. Akaja akamwambia hata sijaona dalili. Alafu maandiko yanasema akaomba tena. Alafu alipoomba tena akamwambia nenda ukacheki. Akaja akacheki akasema hata hakuna dalili. Akarudi tena akaendelea akaomba tena. Akarudi. Jamaa kazi yake ni kutumwa. Kashindwa kama yeye alikuwa anaomba.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm. Mm.
Maana yeye alikuwa tu anatuma aende akaangalie majibu.
Mhm.
Naomba usiwe mtu wa kuangalia tu majibu, lakini huyo mtu ambaye anasababisha majibu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So maandiko anasema akamwambia usichoke, utaenda mpaka mara ya 7. Na ilipofika mara ya 7, maandiko anasema alipoangalia akaona wingu kiasi cha mkono.
Mm.
Alafu akasema hiyo tayari ni mvua, mwambie Ahabu atandike punda wake aanze kwenda.
Mm.
Na yeye akatokea nyuma ya farasi akakimbia na akapita ile chariot. Bwana asifiwe.
Amen.
Ile gari ya farasi. Mtu anakimbia mguu anashinda gari ya farasi.
Mm.
The power of prayer.
Mm. Yeah.
Hallelujah.
Amen.
Inakupatia speed inaitwa nini?
Mm.
Inaitwa nini ile
Supersonic speed.
ya. Mbona nataka pursuing speed.
Supersonic.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna jambo inapotea lakini inakupatia speed ambayo si ya kawaida.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka kuongea kuhusu nguvu ya maombi. Maandiko yanasema Danieli akaazimia ndani ya moyo, akawa na mzigo fulani kwa ajili ya watu wake juu ya siku zinazokuja zitakuwaje.
Mm.
Can you imagine mtu anaweza kuwa na mzigo kwa sababu ya watu wake, kwa sababu ya wengine, na anaamua kujinyima hali, akajinyima vitu vitamu, akasema sitakula nyama, sitakula vitu vizuri kwa miaka, kwa muda ambao nitakaopata majibu. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Alafu maandiko anasema akaanza maombi yake ya mfungo, anaomba akimtafuta Bwana. Biblia inasema ya kwamba alipoingia na kujinyenyekeza, maombi ni njia mojawapo ya kujinyenyekeza, especially maombi ya fasting.
Mm. Yeah.
Bwana asifiwe.
Yeah.
Tunapoingia katika maombi ya kufunga ni ishara ya kunyenyekea kwamba kwa nguvu zetu tumeshindwa, sasa tuko njaa. Njaa inafanya mtu anakuwa mdhaifu, kumaanisha sasa si nguvu tena za mwili, nategemea nguvu za roho, nategemea msaada wa mbinguni.
Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
So Biblia inasema katika hali hii siku ya kwanza ya kuomba kwake majibu yake yakaachiliwa.
Mm.
Kama vile kuna mtu hapa, si ajabu maombi yako yalijibiwa miaka 10 iliyopita.
Mm.
Lakini Biblia inasema mkuu wa Uajemi, kuna spiritual obstacles, kuna maroho yanakuwa katika ulimwengu wa roho. Ndio tunaambiwa vita vyetu si juu ya nyama. Na hiyo roho ambayo inakuwa iko juu ya anga ndio ina coordinate na yule mkuu ambaye yuko katika dunia physically, alafu ina control. Bwana asifiwe.
Amen.
Vitu ambavyo vitakuwa vinafanyika katika maeneo hayo ni vile kulingana na ile command ya ile roho iko pale juu, vile itakuwa ina control.
Mm.
Kama ni roho ya ulevi imeshikilia hiyo anga, huyo mkuu, unakuta watu wote hapa ni walevi. Kama utakuta pengine hiyo roho imeshika hapo ni ya uzinzi, unakuta watu wote ambao wako hapo wanatawaliwa na hiyo roho. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hiyo roho kazi yake haitaki kuona kitu kingine kifanyika kizuri, inataka tu icontrol, ifinyilie watu, itese watu. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
So maandiko yanasema ya kwamba alipoanza kuomba kuna mkuu wa anga, haleluya, ambaye anashikilia maeneo, akaja akazuilia malaika ambaye ametumwa.
Amen. Mm. Mm.
Sasa hiyo kitu mimi inanishangaza. Malaika ambaye amepewa ujumbe. Unajua mimi nilikuja kurealize shetani ni msumbufu sana. Yaani hata haheshimu hata Mungu.
Mm.
Bwana asifiwe. Ndio mimi nasemaga wewe kusimama na mimi ni neema ya Mungu.
Mm.
Si maombi yako tuseme maombi yangu ndio yananisimamisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana shetani hatishwi na maombi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni neema ya Mungu inafanya kazi.
Mm.
Na si kwamba eti yeye tunaambiwa anamwogopa Mungu kwa kutetemeka, lakini hiyo haimfanyi hata kujidhihirisha mbele za Mungu. Maandiko yanasema Ayubu alikuwa na mkutano, malaika, watu unajua kwamba malaika walikuwa na mkutano na Mungu. Alafu eti shetani naye akaingia. Sasa shetani kama anaweza akaingia kwa mkutano wa Mungu bila taarifa, bila invitation, ni wapi hawezi ingia? Ndio maana hata kanisani tutakuwa tunaimba tunasifu, kumbe shetani naye ametulia hapo hapo. Haleluya. Hata yule ako na pepo naye anasifu, naye anaruka. Au baadaye tukianza kusema tunaachilia fire, tunaanza kushangaa, yaani kumbe shetani alikuwa hapa. Huu muda wote tumesifu, muda wote tumeabudu. Alafu pia kuna kitu ambacho huwa kinanishangaza zaidi. Maandiko yanasema Yesu akaenda kufast for 40 days, day and night. Alafu siku ya 40, wewe fikiria hiyo upako ambayo imejaa hapo. Bado shetani anatokezea. Sasa kama anaogopa maombi ya 40 days, alikuja kufanya nini? Alafu ile ambayo inanishtua zaidi inasema eti kisha shetani akamuinua akampandisha akamweka juu ya kinara. Yaani pamoja na hiyo 40 fasting days bado anainuliwa na anawekwa juu. Na wewe hata 3 days hujafunga. Ndio maana Yesu aliwaambia kweli, shetani ametafuta kuwapepeta kama ngano, lakini mimi nimewaombea. Wewe Petro utakapoimarika wasimamishe ndugu yako. Haleluya. Tukiachiliwa tutapepetwa, tutaonekana. So ndio mtu asije akajisifa akasema ni kwa maombi yangu, ukasema sijui ni kwa kuimba kwangu, sijui ni kwa kuhubiri kwangu. Hii yote ni neema ya Bwana inafanya kazi. Kitu ambacho inatusaidia ni backup, si maombi yako, lakini hayo maombi yako yawe na backup ya heaven, ndio yatakuwa maombi. Yawe na backup ya nguvu ya Roho Mtakatifu, rabo shata, ndio yatakuwa maombi. Haleluya. Lakini kama hayatakuwa na backup ya mbinguni, hata ukafunga 100 days haziwezi zikabadilisha kitu. Ndio maana leo utasikia mtu anakuambia amefunga 100 days na hata hawezi akaponya mafua. Haleluya. Lakini maombi ambayo yako na backup ya mbinguni, hata ya 3 days peke yake yanabadilisha mambo. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ni kwamba kuna nguvu ya maombi, lakini ujue nguvu yako inatokana na Roho Mtakatifu. Si nguvu ambayo unaipata tu wewe mwenyewe, ni Mungu akujalie. Maandiko yanasema akawa anaomba, akaomba, alafu malaika akaja akazuiliwa. Najua malaika wako na departments tofauti tofauti. Kuna yule ambaye anapeleka message, kuna yule wa vita. Haleluya. Sasa ambaye ametumwa ni wa kupeleka ujumbe, yeye mambo ya vita si sehemu yake. So akaja akakamatwa. Alafu ikabidi aitishe malaika wa vita Mikael ambaye ndio wa vita aje apambane na huyu mkuu wa anga. Alafu alipokamatwa wanamenyana, huyu mwingine wa kupeleka habari akapenya. Haleluya. Bwana asifiwe. Naona kuna mtu anapenya kwa jina la Yesu. Mwaka huu utapenya kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba alipofika jamaa naye amekatalia maombi. Amesema hapa sitoki mpaka nipate majibu. Ameomba siku ya kwanza hakuna majibu, akaomba acha niongeze ingine tena, akaongeza tena ikawa wiki, akasema acha niongeze, hapa sitoki mpaka nipate tena. Akaomba ikawa ni wiki mbili, akasema sitaacha, nitaongeza tena, ikawa ni wiki tatu. Oh, na siku ya 21 ndio malaika anatokea, ameleta majibu. Haleluya. Na mimi nimekuja nimetuma nikwambie kwamba uombe tena. Malaika, maandiko yanasema Elijah alikuwa mtu wa kawaida wenye tabia kama yetu. Anaweza akavunjika moyo. Kuna wakati alivunjika moyo hata akasema, Mungu nimechoka, roho yangu acha itoke. Anataka kufa na yeye si mgonjwa. Tangu lini mtu akakufa kama yeye si mgonjwa? Eti unalala chini alafu unasema nataka kufa. Alikuwa amevunjika moyo, ni mwenye tabia kama sisi. Hata yeye alikuwa anakosa chakula, anaenda anategemea lishwe na kunguru, saa ingine analishwa na mjane. Lakini kuna tabia, kuna karakta moja ambayo tunaambiwa yeye alikuwa ni mtu ambaye ha give up. Haleluya. Kwamba alikuwa akiamua kuomba anaomba mpaka kieleweke. Bwana asifiwe. Akaomba, maandiko anasema mvua ikunyesha, alafu akaomba tena. Haleluya. Oh, jina la Bwana litukuzwe. Mimi nimetumwa nikwambie omba tena. Haleluya, haleluya. Inawezekana ulifunga siku 40, ukafunga 60, bado Mungu anasema funga zingine tena. Ay. Inawezekana.
Kama umemtafuta Mungu sijui kwa njia gani, ukatoa sadaka, ukapanda sijui mbegu, haleluya. Oh, kama Bwana unasikia bado mambo hayajafanyika, fanya tena. Bwana Yesu asifiwe. Maana unapofanya tena na tena na tena, hapo ndio mbingu zinafunguka. Oh, wakuu wa anga wanataka persistence. Bwana asifiwe. Yaani ukianzia unafuatilia mpaka kitu kieleweke. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingine nikapatia wanaume wapasue mawe mwamba, nilikuwa nachimba uwanja wa kujenga, so miamba ikatoka mikubwa. So jamani, nikamwambia nipatieni nyundo, naona hii kitu wanaipiga polepole, nikateremsha karibu mara nne, hiyo nyundo ni nzito, kasikia kifua kimekataa. Wakaniambia pastor, haifanywangi hivyo, ukifanya hivyo utapasuka kifua. So mimi nikaona jamaa anainua tu polepole, kwa hata awe na haraka. Alafu kidogo nikaona imefanya mwanya wa jamaa akachukua jiwe kachuma, akaambia mwenzake mshikie, wakagonga pole pole, nikaona kaka kitu imeanguka. Amuuliza kwani kunaendaje, mbona mtumii nguvu? Akasema hii haitumiagi nguvu, inapigwa pole pole, unapiga tena, unapiga, alafu inaendelea kupata heat, ikipata moto alafu inaanza kufanya cracks, hivyo ndio kitu inapasuka. So mimi nikajua kumbe, haleluya, kumbe mambo mengine hayataki haraka. Haleluya, tunapiga tu ni kama tunapiga mwamba, unaomba unaona ni kama haiendi, unaongeza tena, unajaribu unaona haifanyike, unaendelea. Kumbe katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinafanyika, na baadaye mambo yatalipuka na majibu yatapatikana. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Unajua wanasayansi wanatuambia ndio mvua inyeshe lazima kuwe na jua limepiga sana, alafu jua likipiga ile vepa inapanda sawa sawa, eh? Ile vepa ikipanda inaanza kukusanyika, alafu inafanyika kuwa wingu, alafu inajiachilia kama mvua. Na tunaambiwa Elijah akaomba. Kumbe spiritually alikuwa anapandisha spiritual vapor. Hey, haleluya. Kuna heat ya prayer ilikuwa inapanda, inatengeneza mawingu. Haleluya. Akaendelea kupandisha vapor ya maombi mpaka baadaye wingu likaumbika na likaleta mvua physically. Haleluya. Nimetuma nikwambie mpendwa, endelea kutuma vapor ya maombi. Haleluya. Maana kuna kitu ambacho kinaumbika katika ulimwengu wa roho, na baada ya muda mfupi utaona majibu katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu katika maombi. Maombi yanasababisha vitu ambavyo vimezuiliwa viachiliwe. Itakuwa inauma sana kwamba eti kumbe nyumba yako iliachiliwa miaka 10 iliyopita na mpaka leo una rent. Eti mpaka leo unapiga mguu. Haleluya. Na kumbe gari yako iliachiliwaga kitambo, ni kuzuiliwa, ilizuiliwa na wakuu wa anga. Leo nimekuja hapa, lazima waachilie kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuna mtu amefinyiliwa siku nyingi, unaomba unaona hakuna majibu. Nataka nikwambie majibu yako yaliachiliwa, lakini kuna vizuizi katika ulimwengu wa roho ambavyo vinazuia. Na leo tukishirikiana, maandiko yanasema wawili watatu wakiungana kwa ajili yangu, niko katikati yao, na wakipatana kwa jambo lolote, haleluya, wakifungua hapa panafunguliwa na mbinguni. Na ninaamini leo tuko na funguo. Haleluya. Tutafungua baraka zetu katika jina la Yesu. Tutafungua nyumba zetu kwa jina la Yesu. Tutafungua fedha zetu kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja nikuchallenge uombe. Wapendwa, acha nikwambie, maombi yana vita sana. Kuna mambo matatu ambayo ndio yanapeana Mkristo majibu ya haraka na ndio yana shida zaidi kwa Mkristo kuyatimiza. Amen. Kusikiliza neno na kusoma neno. Maandiko yanasema mtafahamu kweli na kweli itawaweka huru. Bwana asifiwe. Kiwango kile cha neno ndio kinaamua uhuru wako. Haleluya. The capacity of the word which you know determines your freedom. Sasa kama umejua kiwango fulani, hapo ndio uhuru wako utakuwa. Hapo ndio breakthrough yako inafikia. The more unaendelea kujua, vifungo vinavunjika. Bwana asifiwe. Ni kama mimi sasa hii ukiniwekea chakula chochote mezani mimi nakula, kwa sababu kuna sehemu ya neno najua, kuna ukweli ambao ninajua, ukaniweka huru na kifungo cha kusema mimi siwezi kula manki, Yaani mimi naweza nikakula monkey.
Mm.
Haleluya.
Yeah.
Hata nyoka ikiandaliwa mimi naweza nikakula.
Yeah. Yeah. Oh yeah.
Maana maandiko yanasema kwamba viumbe vyote viliumbwa na Bwana ni vizuri, vimetakaswa na vimekubaliwa ikiwa vitapokelewa kwa shukrani na kutakaswa kwa neno la Bwana.
Mm-hmm. Yes. Yes. Mm. Uh-huh. Uh-huh.
Kila kiumbe ni kizuri, chafaa.
Oh yes.
Ni First Timothy chapter 4.
Mm.
Can you imagine?
Mm-hmm.
Kwamba kila kiumbe kinafaa, ni kizuri, cha kuliwa kama kipokewa kwa shukrani na kwa kutakaswa kwa neno la Mungu.
Uh-huh. Ndio. Yes.
So kiletwa mezani, hata unaona ni monkey na mkono wako anasema Bwana, nakupokea kwa shukrani, tunakutakasa kwa neno lako. Unaendelea na msosi. Sasa wewe ambaye haujajua hiyo mstari ukiletewa utasema ashindwe shetani, pepo mchafu. Wewe hautakula. Sasa wewe utakuwa uko katika kifungo. Ndio maana ukifahamu neno kuna uhuru ambao unakuwa nao. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana litukuzwe. Wewe ukikuta umewekewa mayai nje, hautalala kwa hiyo nyumba, ama umewekewa paka ambaye amekufa. Mimi najiuliza sasa, kama paka mwenyewe tayari amekufa, hiyo ni ishara tayari kwamba ameshindwa. Si wangeleta akiwa mzima? Sasa ameshakufa. Sasa hata hapo tunapigana vita gani? Bwana asifiwe. Lakini ukishafahamu neno, amen, kwamba aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye katika dunia, hata wakifanya vipi hawataniweza, maana ninamtegemea Bwana, ulinzi wangu uko ndani ya Bwana, hata nikiziona nazipiga mateke na naendelea na maisha.
Rababoshe.
Lakini kama haujafahamu hiyo, ukakuta damu mlangoni, hivyo ndo unaanza kuzimia.
Eh.
We, nimeisha, nimeisha, nimeisha. Wameniweza hapa, nimeisha. Kuna mkulima mwingine alikuta mayai shambani yamewekwa, mahali amelima akafikia, akaja akakuta mayai imewekwa. Naye akasema, Bwana nakushukuru.
Eh.
Hao watu wamejua hii kazi ya kulima inahitaji nguvu. Sasa wameniletea mayai. Akatesti akaona hata hayajaharibika, akakaranga akakula. Na kama ni wewe ungekimbia kwa manabii wote, njooni tukusanyike shambani kwangu, tuvunje madhabahu, sijui tufanye nini.
Mm.
Ukifahamu neno unakuwa huru.
Yes.
So neno linapingwa sana. Ndio maana unaweza ukakaa masaa mawili kwa TikTok, unaweza ukakaa kwa YouTube ukiangalia mambo ya kukuchekesha, lakini huwezi ukasikiliza neno. Watu wako na apps zote kwa simu, lakini unaweza maliza wiki bila kufungua Biblia. Mimi nawaambiaga washirika wangu hivi kanisani, kabla haujaanza kufungua hizo apps usikize nini kinaendelea, anza na Biblia. At least usome mstari miwili mitatu, alafu ndio uingie huko kwingine. Alafu nawaambiaga hivi, unawezaje nunua bundle za 1 GB 1 hour na hauja download hata mahubiri? At least chagua kama mahubiri hapo, alafu ufinye yaendelege kuingia, ukiendeleaga kuona mambo mengine. Ndio baada ya kujifurahisha na hayo mambo mengine, baadaye upate neno la kukujenga. Bwana Yesu apewe sifa. Namba 2, maombi yanazuiliwa sana, na ndio funguo ambayo inafungua maisha ya Mkristo. Unajua, nimekuja kugundua maombi ndio kila kitu, ndio booster ya kila kitu. Leo hata nisipoomba, nikisimama hapa nyote mtalala. Haleluya. Mtaboeka. Ndio hiyo ihubiri, hii mahubiri iingie kwa moyo wako. Lazima hiyo imeombewa. Bwana asifiwe. Ndio uimbaji wako uwe na nguvu, uwe na impartation. Ukiimba watu wanaguswa, watu wanafunguliwa. Najua leo tunaimba kuuza beats na kuhit, lakini hatuimbi kuhudumia mioyo. Ndio maana zinaitwa gospel songs. Amen. Kwamba unaimba nyimbo za kusaidia mtu anapoisikiliza anashawishika kuokoka, anashawishika kuacha dhambi, alikuwa amevunjika moyo, anasikia kutiwa moyo. Lakini sasa leo nishike shike shike, niguse guse guse, Yesu nishike shike shike, Bwana niguse. Sasa hiyo nyimbo itaokoa nani hiyo shwari? Mpaka hata imewekelewa baa, walevi nao wako hivi. Sasa wao sasa Yesu nishike ni wao kwa wao, nishike shike shike. Shetani ashindwe. Bwana asifiwe. Nahitaji nyimbo, na maandiko yanasema farijianeni kwa nyimbo za tenzi na nyimbo za rohoni. Haleluya. Nyimbo ambaye ikiimbwa unasikia kumgeukia Bwana, unasikia kweli iko na mafuta. Bwana asifiwe. Lakini hiyo inaenda na maombi. Bwana asifiwe. Unaweza nyimba nyimbo 100 lakini kama hakuna mafuta ya maombi hakuna kitu. Bwana asifiwe. Kila kitu ambacho unafanya kinahitaji backup ya maombi. Amen. Biashara yako bila maombi hakuna mahali inaenda. Glory to God.
Lazima uwe unafunga, unaomba. Jina la Bwana litukuzwe. Chochote ambacho unachofanya kinapingwa. Sisi Wakristo tukishaokoka, adui anang'ang'ana kupinga na kuzuia chochote ambacho tunafanya, ndio Mungu wetu asionekane, ndio uvunjike moyo, alafu uache kumwabudu Bwana, uache kumtumikia Bwana, urudi katika dunia. Lakini leo nimekuja na habari njema, haleluya, ili nikufungue macho kwamba tutamtafuta Bwana kwa gharama zozote, tutaomba, tutaimba, tutahubiri, tutasoma neno, tutalisikiliza mpaka majibu yapatikane. Sema amen, haleluya. Maombi yanazuiliwa na nikarealize ndio uombe unahitaji kuomba. Tena Bwana Yesu Kristo. Yaani ndio uombe, hiyo maombi yenyewe ndio uombe unahitaji kuomba. Ndio maana tunaongeaga kuhusu breakthrough. Mtu anasema hakuna breakthrough. Itatoka wapi? Breakthrough inatafutwa. Unajua ukisikia breakthrough ni kumaanisha kuna hindrances ambazo zinazuia hayo maombi. So you need to pray, pray until you break through.
Break.
Hallelujah. Ndio maana ya maombi ya breakthrough. Glory to God. Si mambo ya kusema leo najisikia mwili umekuwa mzito. Unajisikia maombi hayaendi na hisia mwanangu. Ibada haiendi na hisia. Hallelujah. Iwe tunataka hatutaki, lazima jina la Bwana litukuzwe. Unasikia mwili umekataa, mwili hauwezi kukubali. Glory to God. Ndio mtu mwingine akaimbia mwili. Nilipenda huo wimbo. Watu wanaimba na ufunuo. Akaimba mwili, mwili, mwili unanisumbua, mwili, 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 oh, unanipa tabu. Nikisema twende disco, wewe unakesha. Nikisema twende kanisa, mwili unaanza homa. Atamwambia najua hiyo nyimbo. Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Yaani mwili ukiwaambia disco unakesha mpaka asubuhi. Hey, lakini ukiwaambia twende kanisa, wewe ushaenda disco. Sisi tunaendaga disco. Hey, na wacha hizi zenu za siku hizi, sisi za polepole, zetu zilikuwa ni funky. Yaani una dance. Na watu wana dance mpaka asubuhi na hakunaga viti kwa disco. Haleluya. Hakunaga viti. Eti tuimbe tupumzike. Hawapumziki kianza saa 4 mpaka down. Bwana Yesu asifiwe. Waulize wazee hao waliimba twist. Hivi tu mpaka asubuhi, imagine. Hata sijui viatu vyao vilikuwa haviishi, bana vinakwaruzwa hivyo mpaka asubuhi. Sio wala litukuzwe. Lakini sisi tunakuja kesha hata tumesukuma sukuma at least ianze saa 5. Lakini ikifika saa 6 watu wamesinzia. Unaona mtu anajifanya eti amepiga magoti anaomba, kumbe hata ni kulala alilala. Sasa nyinyi mshaamka, naona na mwenzenu amezama leo. Nenda uguse uone, alilala kitambo. Kule hakuna kulala. Haleluya. Nami nimeleta uamsho katika jina la Yesu. Uamsho huu unapatikana katika maombi. Tunahitaji maombi. Haleluya. Pray even when it is hard to pray. Pray until you pray. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu mwingine akasema a prayerful person is not a playing person. Mtu ambaye na maombi si mtu wa mchezo. Lazima ukasirike. Yaani hata kama unahisi kuna uzito namna gani, unaomba, mwili unaupatia discipline. Maombi lazima uwe na discipline. Glory to God. Wewe unafikiria kujinyima 21 days ni mchezo? Glory to God. Niliwahi enda siku moja 21 days nikikunywa tu asubuhi kikombe cha kahawa na jioni kikombe cha kahawa. 21 days nakwambia mwili unaisha mpaka unaogopa watu. Trouser zilianguka. Nikashangaa kumbe hata hiki kifua tunakuwaga nacho ni mafuta. Niliona kimepotea kabisa. Mpaka siku ile nilitoka nikutana na mama mmoja anauliza, "Pastor, kwani ulikuwa mgonjwa?" Nikamwambia sikugonjeka, nimetoka vitani. Akasema, na hivyo vita nakala vilikuwa vikali. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini baada ya hiyo maombi, mambo yalianza kufunguka. Bwana asifiwe. Hali ilikuwa ngumu ya kifedha. Nikitoka tu hiyo maombi tu ya 21 days, mtu akakuja akaniambia, "Pastor, niombe pesa zangu zimekwama." Oh, ameretire, pesa zake zimekwama. Nikamwambia nimekuja na maombi ya nguvu na mafuta. Baada hata mwezi haukuisha, maombi yake akajibiwa. Na unajua hata makanisa ya Anglican akasema kwa sababu wewe ndio umeniombea pesa yangu ikatoka, tithe yangu naleta kwako. Alileta tithe ya 150,000. Sema amen. Haleluya. Maombi, glory to God. Lazima tuombe wapendwa. Tuombe na tuombe na tuombe, utaona mambo yakifanyika.
Jina la Bwana litukuzwe. Glory be to God. Maombi inafanya kazi. Unapoomba Mungu anafungua milango. Kuna siku nilienda kufunga 3 days. Nimefunga hapo, nimetulia kanisani. Mtu mmoja akapiga simu na ikawa kwangu ni new number. Tunasema, unajua sisi tukiona new number tunasemaga ni wrong number. Mungu anaweza akatumia wrong number ikawa right number. Ah, mtu hajanielewa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Sio na reject every call. Hayu naye ananipigia simu juu, acha nimkate. Wewe sikiliza. Nikamsikiliza akasema, "Hello pastor." Akasema huyu ni kama ameomba namba. Mzuri. Ninaweza nikakuona. Mimi ni fulani, tulikutana mahali fulani. Nikifikiria hilo jina. Nikamwambia hilo jina silikumbuki. Tulionana. Tulionana na wewe. Sasa unajua tunakutana na watu wengi.
Hey.
Bwana asifiwe. Nikamwambia sawa. Njoo, niko mahali fulani. Akakuja mpaka kwa hiyo kanisa. Ai, nikimwona hata mwenyewe akasema hata mimi sijawahi kukuona. Nikamwambia, oh, hujawahi niona eh? Sasa nieleze ulikuwa unatakaje? Akaniambia mambo hivi, nilikuwa nataka hivi. Na mimi nikakubali kumsaidia. Bwana asifiwe.
Amen.
Baada ya kumsaidia, huyo bwana alikuja kunipatia pikipiki. Sema amen.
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 Wrong number ikawa right number. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa hiyo nimetafuta mchango wa pikipiki nikapata 2,000. Nikasema 2,000 hata nikanunua kondoo yangu. Hivyo ndio Mungu anafanyaga wakati umeamua kuanza kutafuta Mungu.
Amen.
Na si pikipiki ya Kichina, ya Japan.
Ya Japan.
Pastor ameiona. Glory to God.
Jamaa.
Jamaa.
Mungu anafanya mambo. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Na bado tunaendelea kusukuma. Glory to God.
Amen.
Maana najua kuna mambo makubwa yameachiliwa.
Amen.
Hii injili inahitaji maombi.
Amen.
Biashara inahitaji maombi. Ndoa yako inahitaji maombi. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Hapo nafikiria ni watoto wanafurahia vile uko hapo kwa hiyo ndoa. Nilisikia mwingine akisema tu live life. Mimi yule ndugu akiniambia nioe mke wa pili naenda. Aniambie. Anasema hata wa pili anataka hiyo nafasi. Na wewe uko hapo ndani unacheza cheza, mimi nikicheza nitakuacha. Jaribu kutoka uone. Uone vile nafasi inang'ang'aniwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Najua tunaenda tukifikia zile iliambiwa watu wanawake saba watakuwa wanang'ang'ania mtu mmoja. Waseme tutakuja kwa gharama zetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Vumilia na huyo wako. Muombee. Wewe unalalamika umemwombea siku ngapi? Ushaifunga 7 days kwa sababu ya mume wako ama ya mke wako? Wewe unataka uende uombewe. Ombeni mke wangu, ombeni mume wangu. Na wewe umeomba, umefanya kazi gani? Maana mpaka hata wewe mwenyewe ulipe gharama. Bwana asifiwe.
Amina.
Wewe ndio wa kwanza upigane vita, alafu sasa ndio usaidiwe, upewe boost. Glory to God.
Amen.
So hii kitu usifikirie kila mtu anafurahia mahali ulipo. Ukipata kabaraka ukifanikiwa hawataki. Wanataka waone ukiteseka. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio maana lazima tuombe na tufasi tukimtafuta Mungu. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Kama kuna mwaka nimeomba ni mwaka uliopita. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yaani unaomba mpaka unasikia ni umetinai, ni kama umechoka, ni kama umekwazika, lakini inabidi uombe. Mke wangu alikuwa mjamzito na nikawa nafunuliwa kwamba shetani amempangia siku ya kujifungua aondoke. Alafu nikiwa hivyo mwombezi mwingine akaja akaniambia tena, "Pastor, nimeonyeshwa matanga ya mke wako." Hey. Nikikaa hivi kidogo mama mwingine akasema, "Pastor, samahani. Hey, nimeona watu wakiwa kwa matanga ya mke wako." Mother in law naye anakuja anasema, anamwambia binti yake, "Hey, hii mimba yako hii nimeona pale mahali umeolewa kuna matanga." Sasa niambie kama ndio umeambiwa hivyo, zaidi ya watu wawili watatu wanaona matanga. Wewe, Bwana asifiwe. Unajua sasa hiyo shetani sasa hivi anakaa mpaka unaanza kuona hiyo matanga vile imekaa, vile anapelekwa. Nasema haiwezekani.
Amen.
Hapa ni kufunga na kuomba. Haleluya. Tuliomba mpaka last minute. Na siku ya kujifungua kweli ukawa na hali ya ugumu sana. Mpaka mtoto akizaliwa alikuwa amejifunga na kitovu hivi kabisa, shingo. Hata tulifikiria hatapona, lakini alitoboa. Sema amen.
Amen.
Ndio nikajua kuna nguvu katika maombi. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi yana nguvu ya kukupatia hata uzima. Mimi kuna wakati nilipata accident na pikipiki. Nilikuwa nakataa kumtumikia Mungu. Na nikapata ajali pikipiki kwa pikipiki. Nikawa nimeanguka chini nimezirai. Baadaye nikipata fahamu kwa ndani, siwezi fungua hata macho wala kuongea, kichwa kimegongwa, miguu, yani pikipiki iliharibika. Wewe kama unajua pikipiki, tairi ipasuke, rimu ivunjike, ile dashboard ivunjike mpaka ije kufinya tank. Ufikirie hiyo impact ilikuwa aje. Bwana asifiwe. Nikiwa hapo nikasikia sauti nyingine imeniambia, Tubu kama vile Yona alitubu akiwa ndani ya tumbo la samaki, ama ukufe. Haleluya. Nikaanza kuomba ndani ya moyo. Ndio nikajua kumbe si lazima tupigie watu kelele. Kumbe unaweza omba ndani ya moyo na Mungu akasikia. Nikasema Mungu, najua kweli nimekuwa nikikataa kutumikia. Na mahali nimefikia hata sielewi hivi nimekaa na sura gani, nimekaa vipi, lakini madamu umenipatia nafasi, Bwana ninatubu leo. Ukinipatia nafasi nyingine tena nitakutumikia milele. Haleluya. Aya ya ya ya. Bwana asifiwe. Sasa hiyo nikapata fahamu, nasikia ninabebwa, matatu ilikuwa inapita, abiria wakashukishwa kiti kizima, nikaingizwa hapo. Alafu wale ambao wamenishikilia, nasikia mmoja anasema anatoa damu na masikio. Lakini kuna wengine ndani yangu inaniambia hata kama natoa damu na masikio, nimeambiwa nitubu niishi, na nishatubu nitatoboa. Haleluya. Hey, ndio maana hata leo niko hapa ninapiga injili. Haleluya. Oh, hatutakufa tutaishi mpaka tuyasimulie matendo ya Bwana. Shetani anataka kukufix mpaka ujiangamize, lakini hautakufa, utaishi. Nimetuma nikwambie hautakufa, utatoboa katika jina la Yesu. Haleluya. Najua mimi shetani alitaka kuniua mapema sana. Nikiwa mtoto mdogo tumeenda na makazi zangu kuogelea kwa damu fulani ambayo imetengenezwa. So hiyo damu najua imechimbwa inakaa somehow hivi. Yaani inaanza kidogo, the more naenda ndio inakuwa deep. So mimi nilikuwa sijui kuogelea, wakanipatia mtungi ya 20 liters. Nishikilie ndio ni float. Na kweli nikafurahia, nikabeba na maji, alafu ile mtungi piu ikanihepa ikaenda. Na sasa hiyo nimefika kama hapa na hapa depth ya hapa. Nikazamishwa na maji. Nikapanda sasa, nataka nipige nduru niwaambie njoni mnisaidie. Nikaenda kufika, oh, narudishwa ndani. Na wao wanafikiria eti na enjoy maji. Kumbe hivyo ndio ninaenda. Na mwingine akasema hai, lakini yule jamani kama anaenda. Kazi yangu mwingine akakuja kuniokoa. Nami nilipoona amekuja nikasema at least tukufe pamoja. Nikakisha nimemshikilia na miguu yote nikamkamata vizuri. Sasa naye akawa hawezi kunisaidia, tukaanza kuzama sasa ndani. Yaani najua Mungu alikuwa kazini. Wakiwa hapo kazi yangu mwingine akapata idea akasema tufanye hivi, tushikane mkono. Yeye alikuwa mrefu. Akasema mimi nitatangulia. So akaenda akashika mkono hivi, yule jamaa alikuwa amekuja kunirescue, na yeye akashikwa mkono, na yeye akashikwa na akashikwa, alafu akanivuta, wakanitoa. Tumbo limejaa maji hivi. Wakanilaza chini, wananiingiza mikono ya mdomo na tapika, nikaponea. Bwana asifiwe. Siku moja nimeenda kusalimia shosho yangu, tukaenda kuchota maji kwa damu nyingine tena. Sasa hiyo tuko na anti yangu. Anachota chota, ilikuwa sasa maji unajua mpaka uingie ndani ya maji ndio uchote yale yako masafi. Mimi tayari nishavua nguo nishaanza kuogelea. Kidogo nikaanza kuvutwa na maji. Akija kushtuka tayari nimevutwa nimefikia hapa ndio hivyo napotea. Aling'ang'ana kidogo vile alikuwa mrefu akaja akanirescue. Alitetemeka anasema jamani leo ningeenda kusema nini? Bwana asifiwe. Nikapona. Mama yangu ananiambia nikiwa mdogo nilikunywa kama mafuta ya taa. Kidogo nikufe, natoa mapofu, nikasave. Nikawa mzima. Siku nyingine nikiwa kijana nikaamua kujinyonga na nikafunga kamba na nikaandika, nasema wapendwa, bye bye, nimeamua kuondoka duniani, nimechoka na hii maisha. Lakini nikasema wacha niombe. Najua ndio nakwambia there is power in prayer. Hata kama unajua mimi nika realize, yani maombi ni maombi. Hata kama utayaomba umevunjika moyo, bado ni maombi. Elijah anasema Bwana, mahali nimefika imetosha. Mungu naomba sasa roho yangu ichukue. Lakini hata pamoja na maombi hayo yalikuwa ni maombi. Maandiko yanasema Mungu akatuma malaika akaleta chakula na akamwambia bado kuna safari ya siku 40 mbele yako. Oh, haleluya, haleluya. Maandiko yanasema Yesu akawa naomba, nguvu zimemuishia akiwa pale Gethsemane, lakini pamoja na hivyo anasema ikiwezekana Bwana, hii hali imekuwa ngumu, roho radhi, lakini mwili ni dhaifu Bwana, ikiwezekana kikombe hiki niondolee. Maandiko yanasema maombi hayo pia ya kuchoka, bado malaika akatiwa, akashuka, akamtia nguvu. Haleluya. Kwa hivyo wakati wote unapoomba, hata kama maombi yameisha, na uingie tu useme Bwana nimechoka, Bwana nimefika mwisho, Bwana nimeshindwa, sioni kama nitaendelea tena, hiyo bado ni maombi. Haleluya. So mimi katika hali ya kujinyonga akasema wacha nipande, wacha niombe kabla sijaenda, nimwambie Mungu atume malaika wanipokee. Kumbe sikujua mtu akijinyonga anaendaga motoni express, maana umeua nafsi. Kaandika barua, nikapanda juu ya stool, Nikachukua zile kamba watu wanajengaga nazo zile manila zile. Nikasema hii ndio nzuri, maana hii inakukata kukata hata kichwa kinabaki juu ya kamba. Nikafunga hiyo, nikasema acha niombe. Nikaanza maombi. Ile hata kutamka neno baba halikutoka. Sasa hiyo ndio nimeokoka, niko na kama miezi mitatu peke yake. Shetani ameona huyu jamaa atakuja kuwa mhubiri, acha tummalize mapema. Bwana asifiwe.
Amen.
Na sasa hiyo unajua kitu kinasababisha nijue huyo mchungaji wetu tulikuwa naye alikuwa ni wale wachungaji wanahubiriki watu. Yaani akikuona na kitu anakuja wewe ndio message. So siku mimi nimeokoka kaanza kuniingilia. Unajua bado nimeokoka lakini bado nilikuwa kwa ile bench. Unajua bado mambo mengine unaachaga pole pole. Anasema unajua ukishaokoka nataka unaokoka mambo ya kwenda kuimbia shetani du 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 du. Ile sasa unajua uko mchango naona umehubiriwa. Kama vile wengine hapo neno ikihubiriwa anasemaga pastor alikuwa anahubiri leo. Si wewe anakuhubiri, anahubiri ujumbe lakini maana uko mchanga. Na by the way kwani alikuwa anahubiria nani? Si ni wewe alikuwa anakuhubiria? Sasa tena mbona unasema mbona pastor alikuwa ananihubiri? Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Ila nilipoanza kusema baba, nikashindwa, nikaanza kulia. Kumbe ni roho wa Mungu ndani yangu ananililia. Nikaanza kulia, kasema sauti nyingine ya shetani ikaniambia, Mungu anasikiaga maombi hata kama hujatamka, ameona moyo. Endelea. Nikaingiza kamba, nikapiga teke hivi. Ile kunishika hivi, ikakatika, nikaanguka chini. Kasema sasa ni nini? Kasema pengine hii maneno yamekaa sana ama maombi pengine hayakufika. Nasema sauti ya shetani ikaniambia sasa fanya hivi, chukua hiyo ya simu. Najua hizi tunaandika nazo nguo hiyo. Nikasema hii ikikatika nitajua kuna Mungu mbinguni. Nikafunga hiyo. Nikasema acha nirudie maombi. This time round hata siku, yani nilianza tu nikaanza kulia kwa uchungu na tetemeka, machozi yanatoka. Nikaona hii hata haiwezi. Maombi imekataa. Nikasema sasa, nikasema sauti inaniambia fanya haraka haraka utakutwa kabla hujamaliza mission. Nikaingiza, nikapiga stuli pa, nikashikwa tu hivi kidogo, nikakatika, nikaanguka chini pa. Nilipoanguka chini nikasikia ni kama nimemwagiwa maji, ni kama nimetoka kwa usingizi. Kashindwa kwa nini nafanya, lakini fahamu kumbe ukiona mtu amejinyonga usifikiri ni akili yake. Inakuwa akili yake imeenda hata si yeye, kuna roho ambayo inafanya kazi ndani yake. Sasa hiyo nikasikia sauti imeniambia toka sahihi, enda kwa mama mwingine akuombee. Na huyo mama ambaye anatumwa kwake, huyo mama alikuwa mwombezi, amepigwa vita na shetani mpaka sasa hivi miguu yake hata hatembeagi. Ndio nikajua mchungaji, mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa Mungu. Hata umuone anakaa kama kilema, ni mtumishi wa Mungu. Mbingu zinamtambua. Hata uone ako na kiatu kimoja ama na eboebo, bado ni mtumishi wa Mungu. Mungu akanituma kwa huyo mama, nikaingia, kamba imefunga hapa. Hey, wakaniona watu wakaanza kulia. Wakaanza kuniombea. Nikaanguka, mapepo ikaanza kutoka, napiga kelele. Nikija kupata fahamu watu wamejaa kwa hiyo nyumba mpaka nje. Naambiwa wewe ni wewe ulikuwa unapiga kelele ukiombewa deliverance. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikakombolewa, nikasimama. Haleluya.
Amen.
Lakini angalia niliomba. Nilitaka kuomba hata kama haikufika, Mungu aliona maombi. Kuna nguvu katika maombi. Na mimi hiyo maombi ambayo niliomba, hiyo maombi ilinisaidia. Na mimi kuna kitu nilikuwa namwambia kama Mungu kabla sijaokoka. Mimi nilikuwa mlevi lakini nilikuwa naomba. Na ombi langu nilikuwa naombaga moja. Mungu, napenda kuokoka sana, lakini roho yangu ni ngumu sana. Wewe ndio Mungu aliyeniumba na hii roho. Na wewe ndio Mungu unaweza ukalainisha hii roho. Kama nitakufa na sijaokoka, Mungu nitakulaumu wewe. Na Bwana ninaomba siku ile nitaokoka, mimi nahubiri Injili. Alafu napanda na lala. Mimi hata sijui hiyo maombi ilitokaga wapi. Mimi naamini hiyo maombi Mungu aliikumbuka. Haleluya. Maombi yako haijasahaulika katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana anakumbuka kila maombi ambayo unayoomba. Na Mungu leo amekuja kujibu maombi ya mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vitaachiliwa katika jina la Yesu. Biashara itaachiliwa kwa jina la Yesu. Nyumba yako itaachiliwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji maombi.
Amen.
Wakati mmoja nikafungulia mke wangu biashara ya duka. Anashinda the whole day hauzi, anauza 200, anauza 150, na biashara mwanzoni ilikuwa nzuri. Nikaanza kuomba. Nilipokuwa naomba nikaletewa maono kwamba hiyo duka yangu mbele kuna pori imemea. Kwa hivyo watu wakipita hawaoni duka, wanaona pori. Kwa hiyo usicheze na ulimwengu wa roho. So mke wangu nikamwambia nimejua shida ya biashara yako. Umewekewa pori mbele ya duka lako. Alafu akafunguka macho. Akaniambia unajua nini? Wewe nakuwa nimeketi kwa duka, alafu barabara imepitia tu hapo hivi kwa duka. Anasema naona mtu anapita na hata angalii, anapita tu zake hivi, anaenda ananunua vitu. Alafu saa ile ya kurudi eti anaona ameshtuka hivi. Yaani kama ameshtuka, yaani kumbe hapa kuna kuanga na duka, alafu anapita anaenda.
Haleluya. Kamwambia sasa tunaingia maombi ya kukata pori. Sema amen.
Amen.
Na kumbe wengine mko hapa zenu zishawekewa pori na hamna habari. Sema tunaenda kuomba. Kwa jina la Yesu. Tukaomba, biashara ikafunguka.
Amen.
Wakati mwingine nikawa naomba kanisani watu hawakuji. Nashindwa mbona watu hawakuji kanisa. Nikaanza kufunga na kuomba, nikaletewa maono kwamba kanisa yangu imewekewa perimeter wall. Alafu haina hata entrance. Watu wanazunguka hivyo wakitafuta mlango, wanakuta hakuna, wanazunguka upande huu wanatafuta hakuna mlango. Tukaanza kuomba, haleluya. Baada ya hiyo maombi ukuta ikaanguka, haleluya. Na leo tutaangusha kila ukuta katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kuona watu wanakuja na kuambia nimelala usiku nikaletewa hili kanisa kwenye ndoto, nikaambiwa hili ndio kanisa lako. Nimekaa ninaona mtu anakuja ananiambia pastor, nimekaa nikasikia sauti ikiniambia nenda kwa mchungaji fulani. Nikajua kumbe hata si mambo na uinjilisti, si mambo na crusade kubwa, ni mambo na maombi. Haleluya. Tukipenya watu watatutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtafuta Mungu watu watakutafuta. Wacha nirudie tena kwa nguvu. Mpendwa, ukimtafuta Bwana watu watakutafuta. Sema amena. Kila mtu katika maisha anahitaji watu. Haleluya. Ndio ufanikiwe katika biashara unahitaji watu. Tafuta Mungu, watu watakutafuta kwa biashara yako. Tafuta Mungu, watu watakutafuta katika huduma yako. Bwana Yesu asifiwe. Maombi inafungua anga, maombi inafungua. Bwana asifiwe. Mimi huwezi nitenga na maombi. Haleluya. Ni kwangu ni maombi. Hata watoto wangu nawafundisha kuomba. Wanaomba dakika 5 naambia, wewe Victoria sikii ukiomba. Omba. Si hata Yesu alikuwa anaongea katikati ya maombi. Mbona mngeweza kuomba hata lisali moja? Ombeni, sije mkaingia katika majaribu.
Amen.
Hapa naendelea nini na Baba Bwana nisaidie. Bwana nisaidie. Alafu amekaa kiasi cha kutupa jiwe. Ushawahi kujiuliza kwa nini anakaa kiasi cha kutupa jiwe? Maana maombi alikuwa anaomba ni kukata tamaa. Eti Bwana ikiwezekana kikombe hiki uniondokee. Ni kama sasa sikia Pastor Reverend Twambo anasema, Bwana Mungu, naomba ikiwezekana uniondolee uchungaji. Bwana, hii maisha ya uchungaji imenishinda. Naomba Bwana unitoe hapa, unitoe MANG'ELETA. Bwana ikiwezekana nipeleke Nairobi. Wewe kama mshirika utasikiaje? Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba pamoja akiomba, sijui nani alifanya kimbelembele chake na akasikia vile alikuwa naomba na ikaandikwa. Jina la Bwana wetu litukuzwe.
Amina.
Maombi inafungua. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
So ninawapelekaga mbio. Mke wangu nikimwoa alikuwa hajui mambo ya maombi. Alafu namwambia kwangu kila siku 1 hour saa 9 mpaka saa 10 maombi. Tunaomba, ikifika dakika 20 nasikia gari imeanza kuwekwa, imeanza kulemewa. Namtingisha na mguu. Omba. Anaomba anachangamka. Baba katika jina la Yesu. Anaenda kidogo nasema omba omba omba. Omba. Mpaka sasa ile anakasirika naamka sasa. Baba katika jina la Yesu. Nasema ndio. Haleluya. Sasa anapiga anapenyaga, anaweza akapenya 2 hours mpaka anaanza kumwogopa. Maombi naomba hapa. We, haleluya. Lazima tuombe, jina la Bwana litukuzwe. Lazima tuamshane katika maombi ndio tupate upenyo wa majibu yetu. Sema amen.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Injili inazuiliwa. Glory to God. Injili inapingwa. Unahubiri, hakuna mtu anataka injili yako. Bwana asifiwe. Watu wanazuiliwa tu wasisikie. Ukiona washirika wamefanya Jumapili wasije, ni injili yako inapingwa.
Yeah. Yeah.
Maana lile neno akilisikia litasaidia maisha yao. Na shetani hataki watu wasaidike, so wanafanya wasije.
Mm. Yes. Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa mpaka tuombe. Na hata wanaweza wakawa wamefika lakini bado asisikie. Wako hapa anafikiria school fees zao. Shetani anamwambia wewe uketi hapa kanisani sana lakini ujue jioni tutakula nini. Wewe unafikiri atasikia neno? Atasikia neno. Bwana asifiwe. Tunahitaji maombi. Bwana asifiwe. Tunahitaji maombi. Tunahitaji maombi. Milango itafunguka katika jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Nimekuja nikutie moyo nikwambie mambo yanawezekana. Kuna nguvu katika maombi. Hakuna kitu ambacho ni cha kumshinda Mungu. Nimeona maombi yakifanya kazi, watu wakiponywa, watu wakifunguliwa. Mama mmoja alikuja anapataka miscarriage, akipata mimba zinatoka, akipata mimba. Tukakuja tukaomba. Sasa hapo na watoto watatu. Sema amen. Mama mmoja na watoto wake wakakuja kanisani wamevamiwa na majigas. Unajua jigas? Funza. Hata hawawezi vaa viatu, wanatembea miguu chuma. Tukaomba. The following Sunday walikuja wamevaa viatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeona miujiza mingi siwezi shuhudia.
Na leo itafanyika kwako kwa jina la Yesu. Itafanyika kwako kwa jina la Yesu. Naomba tusimame kwa miguu yetu. Tusimame. Alafu naomba niwekee beat ya worship. Hallelujah. Kama naweza saidiwa na hii chupa maji nisaidiwe nayo tafadhali. Hallelujah.